Bure tangu tamananaga hapa. Jinga bwana. Mateso nayapata mimi hapa na raha gani mimi hapa? Ah, vipi tena?
Karibu sana Madam Lisa.
Asante, nashukuru.
Kama ambavyo nimekuwa nikuelezea hapo awali kuhusu upotevu wa pesa ya kampuni. Bila shaka swala hili mtalichunguza kwa makini na kisha kutupatia majibu ni akina nani hasa wamehusika na kwa malengo gani. Yeah.
Kuhusu hilo ondoa shaka. Kwa uzoefu tulionao na kuhakikishia tutafanya kazi hii vizuri na kukupa majibu yaliyo sahihi.
Sawa sawa, pengine niulize swala hili la uchunguzi linaweza likachukua muda gani kukamilika kwake?
Ndani ya miezi 3 ripoti ya awali itakuwa imekamilika, au mambo yakienda vizuri, ripoti kamili tutakuwa tumeshaikamilisha.
Madam Lisa, nikushukuru sana, lakini pia niwaombe kama kutahitajika ushirikiano wowote kutoka kwetu kwa kipindi chote ambacho mtakuwa mkichunguza, karibuni sana, msisite kuja kwa ajili ya kutoa ushirikiano kwa kipindi cha uchunguzi.
Hilo ni la muhimu sana. Ni lazima mtupe ushirikiano ili sisi tuweze kufanya kazi zetu kwa uweledi. Tutahitaji kujua machache kutoka kwenu ili tuweze kufanikisha hili jambo.
Ya, karibu sana.
Haya, asante.
Karibu sana mzee. Nimepata taarifa zako ya kwamba unahitaji kuonana na mimi. Karibu na kusikiliza.
Ah, kweli baba, mimi nataka kuonana na wewe.
Ndio.
Kwanza nikujulishe, mimi naitwa Mzee Kisu, ndio baba yake mzazi na Minziro.
Ndio. Ndio.
Mimi bwana, kuna jambo kidogo linanitatanisha. Manaki nikiangalia Minziro ana muda mfupi sana kibaruani, hata ujaji wake wa hapa mjini. Lakini kwanza wewe ushawahi kufika kwa Minziro?
Hapana.
Eh,
Kwa nini unasema hivi?
ukimwangalia Minziro ujaji wake wa mjini na kibarua chake na muda uliokuwa nao, lakini anafanya vitu ambavyo mimi nashindwa kuvielewa. Jumba analoishi Minziro, baba we, jumba la kifahari. Sio hilo tu, yana gari Minziro. Huyo mkewe kamfungulia duka hilo la miguo. Hakuishi hapo, hivyo ana mijumba hii miwili anaporomosha. Hili moja keshapiga bati, si anamwita Sauzi, si Sauzi kalipiga bati, lingine ndo anamwaga zege. Sasa mimi najiuliza, Minziro huyu kwa mshahara gani? Kinkona huyu hakosi, anaweza akafanya hata ukonokono kwenye kampuni yake huyu. Kwa hicho bwana kilichonileta baba, ndo mshahara unaomlipa Minziro, anafanya yote yale.
Una uhakika nao unazungumza?
Sasa mimi si ndio baba yake Minziro, mimi nimuogope mwanangu?
Umenipa mwanzo mzuri sana wa kufuatilia jambo ambalo tayari nilikuwa nimeanza kulichunguza. Nikushukuru sana sana.
Basi mimi tena acha niende tena.
Sawa. Hapo utapata chai imeandaliwa, utakunywa chai hapo, lakini pia na hii itakusaidia kwa ajili ya nauli. Nakushukuru sana mzee wangu.
Hii imefanya nauli.
Eh, utafanya nauli.
Ah, baba nashukuru, nashukuru, alhamdulillah.
Asante sana sana.
Mungu akujalie babangu. Na mwaka wangapi sijaipata hela kama hii. Haya, mimi tena natoka.
Ah, nakushukuru mzee.
Haya, haya.
Nakushukuru sana. Nakushukuru sana.
Ndio.
Ndiyo bosi.
Minziro, kampuni haina shaka kabisa na utendaji wako wa kazi, ila kuhusu uchunguzi wa pesa za kampuni zilizopotea, ziko taarifa za awali zilizotufikia kuhusu wewe kuhusika moja kwa moja na pesa hizo, hivyo na kusimamisha kazi mpaka hapo ripoti ya mwisho ya uchunguzi itakapokamilika.
Bosi, ni nani aliyekupa taarifa kwamba mimi nahusika katika upotevu wa pesa wakati kampuni ipo kwenye uchunguzi na uchunguzi haujakamilika?
Yuko mtu aliyetupatia taarifa za awali zinazokuhusisha wewe moja kwa moja kuhusu upotevu wa pesa hizo. Mzee Kisu namfahamu?
Ndiyo, ni baba yangu.
Yeye ndo aliyetujulisha kuhusu wewe kuhusika moja kwa moja na pesa hizo, na pia ndio aliyetuambia kuhusu mali zote ulizonazo kuwa ni pesa ya kampuni.
Mzee Kisu na huku tena?
Minziro, ila usijali, subiri ripoti ya mwisho itakapokamilika.
Vipi?
Sio kwema.
Shida nini mpaka useme sio kwema?
Nimesimamishwa kazi.
Sasa mimi unanisaidia nini? Mimi naomba tu uniambie shida nini mpaka umesimamishwa kazi?
Unakumbuka kwenye ofisi yetu kuna pesa ziliibiwa?
Ndio nakumbuka.
Basi naambiwa ni mimi ndo niliyeiba zile pesa.
Kwa nini wewe? Na wakati ulisema kwamba wanapisha uchunguzi.
Mzee Kisu babangu ameenda kuambia kuwa mimi ndo nimeiba zile pesa.
Sio kweli. Unamsingizia. Huyu mzee ametoka nyumbani saa ngapi mpaka afike ofisini kwako? Hapa patakuwa pana shida. Yaani kutakuwa kuna shida kabisa. Tazama vizuri marafiki zako. Huyu mzee anawezaje kutoka kwa ndani? Kutwa anashinda hapa.
Huyu mzee si ndio bwana?
Yupo amelala huko ndani kwake.
Sasa leo ndio mara ya mwisho kulala katika hii nyumba.
Usifanye hivyo. Yule ni baba. Mzee.
Niachie. Mzee Kisu. Mzee Kisu.
Mzee.
Mzee Kisu.
Sawa. Mzee. Mzee kunifukuza mimi babako kweli? Eh?
Nasema toka, sikutaki hapa nyumbani kwangu. Toka.
Sawa.
Baba gani wewe?
Eh?
Wewe sio babangu. Toka hapa kwangu. Wewe sikutaki hapa.
Mzee, unanifanyia mimi kazi babako kweli?
Ondoka, ondoka.
Umekuwa
ondoka.
Madam Lisa, karibu sana. Karibu. Ya, karibu ofisini. Ya. Karibu kaya. Karibu. Tumekuwa tukiwasiliana kwa muda mrefu sana kwa kupitia njia ya simu. Imani yangu leo tutapata majibu mazuri ya uchunguzi kutoka kwako. Karibu sana.
Nashukuru sana. Uchunguzi umekamilika. Nashukuru Mungu.
Ndio.
Ila kwa muhtasari, hakuna mfanyakazi yeyote wa kampuni anayehusika na upotevu wa pesa. Tumebaini kuwa ni watu wadukuzi wa mitandao ndio waliofanikiwa kuiba pesa hizo.
What?